Kumbe basi nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba atakayetuongoza katika tafakari yetu ya jioni ya leo na mafunzo yetu jioni ya leo kwa ajili ya kushibisha roho zetu. Baba, karibu tufungulie kwa sala na ili tuanze pia kwa sala. Asanteni sana na watakia mafunzo mema na usikivu mwema tunapoendelea kulishwa roho na mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, karibu baba.
Kristo tumaini letu. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni kwenye hii semina ambayo tumeanza na inaendelea. Wale waliosali hapa Jumapili iliyopita tulipokuwa tunakumbuka kutukuka kwa msalaba mtukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, watanikumbuka, si ndio? Mimi naitwa Padre Francis Kambale kutoka shirika la mapadre wa Bikira Maria Mpalizwa. Mimi natoka kwenye jumuiya ya Mtakatifu Luka hapa Engutoto. Nakaa kwenye nyumba ya malezi ya vijana wetu ambao wanasoma hapo Spiritan. Basi itapendeza tuwe tena wote pamoja kwa siku ya leo tukiongelea kuhusu maisha ya familia, familia na ndoa. Na kwa namna ya pekee leo tutaongea kuhusu uhusiano ulioko kati ya mume na mke katika familia, upendo wao, namna wanavyoishi kama mume na mke, namna wanavyofurahia kuishi kama wanandoa, na pia wakati mwingine kunatokea changamoto. Mlipendana, mnacheka pamoja, lakini wakati mwingine mtajikuta mnanuniana, hata kuamkiana hamwamkiani, mnajiuliza sasa kuna nini ambacho kimejitokeza. Na hata inafika wanandoa ambao kabisa ni mume na mke, mmoja wao anahama kitanda, anakuwa anaenda kulala kwenye chumba cha watoto labda, au sebleni, au kwenye chumba cha wageni. Changamoto kama hizo zinaweza zikafika. Na kuna mtu Mkristo mmoja ambaye aliniuliza kuhusu somo nililotoa Jumapili iliyopita kuhusu kwamba mume naye anakuwaga mjamzito. Samahani, tumeanza bila hata kusali, lakini tusali tu. Nasikia roho inaniambia tuanze na ishara ya msalaba. Samahani sana. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Namshukuru Roho Mtakatifu kunikumbushia lile. Anasema sasa, mbona wewe umeanza tayari somo hata hujawaweka kwenye sala? Basi samahani. Nilikuwa ninasema Mkristo aliyefuata somo nililofundisha Jumapili iliyopita alinitumia ujumbe mfupi ya SMS kuniuliza, sasa Father, mimi sikusikia vizuri ulivyosema kama mwanaume naye anaweza kuwa mjamzito. Anasema hiyo sikuelewa. Kwani mwanaume atakuwaje mjamzito? Na tunajua ya kwamba mwanamke ndiyo anakuwa na ujauzito. Hata na sisi tunajua hilo. Mwanamke huwa ndiye anakuwa na ujauzito. Na hata ukimuona utajua huyu mama ni mjamzito, kwa sababu hata kwa nje unauona ule ujauzito, si ndio? Lakini nilisema ya kwamba mke anapokuwa mjamzito, anaposhika ujauzito, wakati ule ule mume wake naye anakuwa mjamzito. Na nikiongeza ya kwamba ikiwa kumeandaliwa baraka kwa ajili ya wamama wajawazito, inaomba baba naye, yaani mume wake naye aje apate ile baraka, kwa sababu naye pia ni mjamzito. Sasa swali lilikuwa, baba au mwanamume atakuwa mjamzito namna gani? Hata ukimuona unaona yeye hana ujauzito. Na nilisisitiza nikisema ya kwamba wakati mama anapokuwa mjamzito, kama na ujauzito wa siku moja, kama na ujauzito wa miezi miwili na kuendelea, baba naye, yani mume wake naye ni hivyo hivyo, naye ana ule ujauzito. Tofauti kwamba mwanamke yeye ana ujauzito tumboni, yeye anauchukua ule ujauzito tumboni mwake, lakini mwanamume anauchukua ule ujauzito kichwani. Kwa sababu wakati mama anapopata ule ujauzito, mama ataulea ndio kupitia vyakula anavyokula, kupitia damu yake, kupitia virutubisho mbalimbali vinavyoundwa na mwili wa mama. Na baba naye atasaidia kulea ule ujauzito. Baba yeye atauchukua ujauzito wake wapi? Kichwani. Kichwani. Namna atakavyokuwa anamshughulikia, anajua mke wangu ana ujauzito wa miezi miwili, naye vile vile ana ujauzito wa miezi miwili kichwani mwake, kwa sababu anapotoka kwenda kuchakalika kutafuta kulea ujauzito wa mke wake, anaanza kujiuliza, mke wangu ana ujauzito wa wiki mbili au miezi miwili au miezi sita, inaomba nimshughulikie namna hii. Naye pia anakuwa kama ni mjamzito tu, kwa sababu yeye naye anaombwa kusaidia kulea ujauzito wa mke wake hadi siku mke wake atakapojifungua. Ndio maana wakati mke anapojifungua, mume naye anakuwa na furaha, na anapopasha hiyo habari wanaofika kumsalimu mtoto, kama hiyo habari itatolewa na mume, anaanza kusema tumeshajifungua, tumejifungua. Hasemi mke wangu amejifungua. Hebu wa baba tubadilishe Kiswahili. Sio unasema mke wangu amejifungua, uwe unasema tumejifungua, kwa sababu na wewe pia ulikuwa mjamzito, ulikuwa mjamzito. Na wakati mwanamke anapokuwa mjamzito, kina mama mnafahamu, kuna yule ambaye anapenda mume wake awe karibu sana naye, awe karibu sana naye, asibanduke pembeni yake. Anapenda kila wakati amuone hapo, anapenda akimtazama basi anajikuta ameridhika. Nilikuwa tunasikia kina mama wamoja tulikuwa tunafanya nao kazi, Walikuwa wanasema, mmoja alikuwa anasema, jamani, mimi nikishika ujauzito ninakuwa na hisia ambazo ziko sijui, napenda mume wangu asitoke mahali nilipo, na nataka hata niwe ninamnusa, nisikie harufu ya mwili wake, ninasikia basi niwe sana karibu naye. Na mke wako ambaye ni mjamzito anapokuomba hivyo, inaomba kweli umsogelee na uwe karibu naye sana, kwa sababu wakati ule anakuhitaji sana. Kuna pia na wengine ambaye wakati anashika mimba hata hataki kumuona mume wake, hataki kumuona kabisa, anapenda mume wake asimsogelee hata kidogo, awe mbali kabisa, anamchukia, anamchukia. Na ukiwasikia kina baba wengi wakati mke wake ni mjamzito, kuna wale wakina baba ambao wanapitia kipindi kigumu, kwa sababu kuna mwanamke wakati ni mjamzito, kuna wale ambao hapendi kufanya tena kazi, anapenda mwanaume ndiye afanye kila kitu. Utasikia, ningepata ndizi ya kuiva. Anamwambia hivyo mume wake. Anapenda mume wake aende amchukulie ndizi ya kuiva ili aile. Hata kama wana mtu wa mfanyakazi humo ndani, kama mume anasema basi situmuombe mfanyakazi aende atuletee, utasikia mwanamke akisema, mimi nataka wewe ndio ulete. Kama na yule mfanyakazi ataleta, mimi sili. Mpaka baba aende akalete hiyo ndizi ampe mama. Na wakati mwingine kuna wale kina mama wakati wana ujauzito wanadeka sana na wanapenda wadekezwe. Hiyo ndizi imeletwa, mume ameleta hiyo ndizi, utasikia atamwambia inanuka vibaya, siitaki tena, hebu rudisha huko. Hai, mbona umesema unataka hii, nimeenda kuileta lakini nimekataa, siitaki tena. Tena baada ya dakika 5, hebu nipo hiyo ndizi hiyo. Si ulikuwa umekataa jamani? Yaani ile yote inaonyesha kwamba huyu mwanaume hata kama ujauzito hautaonekana kupitia tumbo lake, naye anaubeba kichwani na majukumu yanabadilika. Awe sijui ni kina mama ambaye ana ujauzito kama miezi 6 7 hivi, tumbo limeanza kuwa kubwa sana. Kuna yule ambaye hata anajua, anasema mimi sitajua tena kuosha miguu, na kuomba unioshe miguu, na hataki mtu mwingine, anataka mume wake ndiyo amshughulikie. Na kama miguu imeanza kuvimba, ana massage miguu yake. Huyu mwanaume kama ule utamwambia naye hana ujauzito, naye ana ujauzito. Utasikia mke wake anamwambia nitoe kwanza out, nitoke nje kwanza kidogo, tuende tukale chips huko nje. Unamtoa nje, mnapofika pale unamuuliza utakula nini? Anakuambia kwa mfano, bo, nitakula chips kuku. Wewe unaoda chips na samaki. Wakati mumeletewa chakula, kuna wanawake ambao kabisa wana tabia za ajabu ajabu. Yeye ameomba chips kuku, mume ameomba chips samaki. Chakula kinapoletwa hapo mbele yenu, badala ya yeye kula chakula alicho oda, anapenda achukue sasa chakula ya mwanaume. Anasema, hii ndio nataka. Sio ndio ulioda hii? Hii ndio nataka. Anachukua sasa ya kwako. Yaani inaomba kabisa kumvumilia. Na akionja tu kidogo utasikia hata haina ladha, chumvi nyingi. Hapana, sitakula mimi. Najisikia sina hamu ya chakula. We, sasa mbona tumeoda chakula na tumekilipia? Tena unakataa kula? Hapana, mimi sili. Kuna kina mama wajawazito ambao wana maringo kama yale. Na mwanaume anaanza kujiswali, sasa huyu mwanamke mbona mimba yake ni ya mihali sana, nifanyeje? Lakini ukiwa na mwanamke kama yule, mke kama yule, we, sio kwamba yale maringo inafuatana, anapenda tu kuringa hivyo.
Ni yule mtoto ambaye yuko ndani ndiyo anakuwa kama anamshurutisha aingie katika ile hali. Inaomba tu umvumilie. Na inaombwa kama hata amekataa hiyo chakula usiache. Fanya yetu tunaita enda nayo nyumbani. Kwa sababu mtakapofika nyumbani ataanza tena kukuuliza, hebu nipe hiyo chakula. Ile chakula ambayo alikataa huko, lakini atapenda umupe tena hapo hapo. Wakati mwingine mama mjamzito utasikia anamuita mume wake, mume wangu uko wapi? Niko hapa. Mtoto anakuhitaji, anasema uje umsalimu. Jamani, mtoto hajazaliwa lakini mama anamuomba mumewe aje amsalimu mtoto. Na hilo jambo ni jambo la muhimu sana. Sijui kina baba hawako wengi hapa. Kama mke wako anakuambia umsalimu mtoto ambaye yuko bado tumboni mwake, hilo ni jambo nzuri sana. Njoo umsalimu mtoto. Umsalimu mtoto, cheza naye, papasa tumbo la mama, ili mtoto akisikia namna unavyogusa tumbo la mama yake, hata kama hajazaliwa, yule mtoto hawezi akazaliwa na stress hata kidogo. Hawezi akazaliwa na stress. Na kama mke wako anakuwaga na matatizo ya kujifungua, jaribu kumsogelea huyo mama, ucheze naye, salimu mtoto ambaye yuko tumboni, umpange hata jina, hata kama hujajua atakuwa wa kiume au wa kike. Mwambie, Johnson, habari zako huko? Uko vipi huko? Unamsalimu mtoto akiwe mo tumboni mwa mama yake, kwa sababu nyinyi nyote mu waja wazito, mke wako na wewe mume, nyinyi wote mu waja wazito hadi siku mke wako atakapojifungua, siku mtakapojifungua nyinyi nyote. Na inaombwa ya kwamba kama mke wako ni mjamzito, unafanya namna yako yote ya kukuwa na mchekesha, nafanya vichekesho naye vichekesho. Unapofanya naye vichekesho, na yule mtoto ambaye yuko tumboni kama ni miezi 6 na kuendelea, utasikia akicheza. Yaani anasikia kwamba wazazi wanapendana, naye anasikia, anahisi ule upendo wa wazazi akiwa bado tumboni mwa mama mzazi, naye anacheza, anafurahi. Na watoto kama wale wanakuwa ni watoto ambao anazaliwa akiwa na afya nzuri, afya njema sana. Na watoto kama wale hata shuleni wanakuwa na akili nzuri sana, kwa sababu baba alisaidia kulea ujauzito, kwa sababu baba naye alihisi kwamba naye ana ujauzito. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na najua kina mama wengi wanapenda hiyo, wanapenda wagusweguswe, wachezewe chezewe wakati ni wajawazito, washughulikiwe. Yaani mume naye ajikute ni mjamzito na mke wake. Na niliongeza jambo lingine ya kwamba wakati katika familia mke ni mjamzito, na tunajua ya kwamba ujauzito unabadilisha muonekano wa mke, wa mama ambaye ana ujauzito. Kuna wale ambao watakuwa tumbo litakuwa ndefu, litakuwa linene, yaani inambadilisha. Na kwa kuwa wanaume wanapenda kile wanachokiona. Wanaume wengi wanakula na macho na wanakifurahia kile wanachokiona. Na dhambi nyingi sisi wanaume tunatenda hizo dhambi kupitia macho.
Wanaume wengi wanafanya dhambi kupitia macho, kwa sababu mwanaume anapendezwa na kile anachokiona. Ndio maana katika mafundisho ya kina mama wanaombwa kina mama wajitunze, wawe na muonekano mzuri, ili muonekano ule uendelee kumvutia mume wake. Wakati muonekano ule unamvutia mume, yeye atapenda aendelee kubaki karibu na wewe. Lakini akiona kwamba kwanza hamvutii tena, umejiachia tu, yani uchafu unazidi, hapo unakuwa unampa nafasi ya kukuchomoka. Basi kufuatana na hilo, kwa kuwa wanaume wanakipenda kile wanachokiona, na ndio maana hata Yesu naye katika maandiko matakatifu alisema kupitia kuhusu amri ya kuzini, ya kwamba kumtazama mke na kumtamani utakuwa umezini naye hata kama hujafanya naye kitendo cha ndoa. Kwa sababu Yesu naye alikuwa anajua ya kwamba huwa wanaume wengi wanapenda kupitia macho yao, na dhambi nyingi za kuingia kwenye mchepuko wanaume wengi inaanzia wapi? Inaanzia kwenye macho. Kwenye macho. Labda ni hivyo hivyo pia na kina mama. Sina ninyi mnapenda na mnapenda kupitia macho, lakini tofauti kidogo ni kwamba kina mama wao wanapenda kwa kutumia moyo, wanatumia moyo. Lakini wanaume anaona kwanza, akifurahia anapenda. Mwanamke yeye anapenda kupitia moyo, baadaye anaangalia. Ndio maana unapomwambia mwanamke wale ambao wanatongoza wanawake, unapomwambia lakini nakupenda, unapomwambia nakupenda, utamwona anakuwa kama anashtuka, kwa sababu hilo neno limemgusa moyo, na atakuangalia sasa. Anakuangalia sasa, huyo anasemaje? Nione yukoje? Japo yuko na wewe, lakini anaposikia tu ukimwambia neno nakupenda, anasikia kwa masikio yake inaingia moja kwa moja kwenye moyo na anapenda sasa aone. Lakini mwanaume yeye anakuambia nakupenda, akishakuona umbo lake kaumbika, jamani, huyu mrembo, ameshamuona kwanza kwa macho na anasema nakupenda. Basi ndugu zangu, wakati tunaposhika mimba sisi sote, yani tudekezane. Tudekezane katika familia ili mke akifurahie kile kipindi cha kuwa mjamzito. Kama atakuomba uniletee sijui nini, nenda basi ukamletee. Kama atakataa, wewe uvumilia tu, kwa sababu na wewe pia u mjamzito, hata kama wewe ni mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nasema kwamba pia tutagusia hilo swala la upendo katika familia, kati ya mume na mke ambao wamefunga sakramenti takatifu ya ndoa. Lakini kitu nitaka kuongezea tena, wakati mke ni mjamzito, mwanaume usiingie kwenye mchepuko. Furahia namna mke wako ana ujauzito, cheza naye, furahia kampani yake, ulee hiyo mimba, kumtafutia hivyo vyote anavyovitaka, ili mama ajisikie vizuri. Na tunapofunga wakati wa kufungisha sakramenti takatifu ya ndoa, kuna pete ambayo Wanandoa wanavishwa vidoleni. Mume anamvika pete mke wake, na mke naye anamvisha pete mume wake, na hizo pete zinakuwa zimebarikiwa. Hizo pete zinakuwa zimebarikiwa, kuna maneno yanatumiwa, kuna baraka inawekwa juu ya hizo pete, kwa sababu japo kanaonekana kakitu kadogo sana, lakini kanaonyesha kwamba wewe umefunga maagano ya ndoa. Wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke wa mtu. Ndio maana hii pete ina ujumbe wake maalum. Wakati mtu labda mume au mke ambaye amefunga sakramenti takatifu ya ndoa, unapoingia kwenye mchepuko, yani unasaliti maagano yako ya ndoa, ukiwa makini sana utaona pete yako ikimetameta, ikimetameta, kwa kukupa ujumbe ya kwamba fanya angalisho. Lakini je, tuna muda wa kuiangalia tena? Tuna muda wa kuiangalia? Lakini ukipata tu bahati ya kuangalia pete yako, utaona inang'aa, inang'aa na kukukumbusha kwamba fanya angalisho, unataka kuingia pabaya. Kumbuka wewe mume wa mtu, kumbuka wewe ni mke wa mtu. Basi tutakapoingiwa na kile kishawishi, kwa sababu kishawishi kwa wanandoa kilianzia huko kwenye shamba la Edeni. Mwovu shetani anawaingilia sana wale ambao wameingia kwenye sakramenti takatifu ya ndoa ili waweze kuingia kwenye mchepuko. Na ndio maana siku hizi ukisoma ibada ya misa pamoja na Baba Arkiaskofu hakosi kugusia hili jambo la ndoa, kuishi kama mume na mke katika uaminifu. Na anasisitiza sana kuhusu lile kwa sababu anajua ya kwamba mwovu yuko huko anakutafuta. Anajua kama hata kama umefunga sakramenti ya ndoa, kuna wale ambao wataendelea kukukodolea macho, kuna wale ambao wataendelea kukupenda na wanaweza kukuingiza katika hali ya ukosefu wa uaminifu kwa maagano yako ya ndoa. Wakati unaposikia kishawishi kama kile kinaingia moyoni mwako, umwombe Mungu akusaidie uweze kutazama pete yako iliyoko kidoleni kwako, na uweze kukumbuka ya kwamba mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Ndio ujumbe unaotupa hii pete ambayo tumevaa kidoleni, iwe inatukumbusha kwamba tumefanya maagano ya ndoa takatifu. Na kama unaona kishawishi kinakuzidi nguvu, umeshindwa kujizuia, hata kama umeangalia pete yako, kwa sababu inasemekana ya kwamba kama umemsaliti mume wako au mke wako, ukiwa unavaa pete yako kidoleni, ni kama unakokotea laana katika familia yako. Ndio maana inaombwa kama umemsaliti, kama umeingia katika udhaifu wa dhambi, umekiuka maagano yako ya sakramenti takatifu ya ndoa, ikiwa umevaa pete yako, na sijasema mwe mnazivua, baki nayo tu, usivue. Lakini kama umeivua, na wakati Roho Mtakatifu atakapokutembelea kwamba si umevunja maagano ya ndoa yako wakati uko na pete yako kidoleni, basi unaweza ukatoa na umpe padre. Kama umeenda kuungama dhambi yako, umpe padre aibariki tena pete yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Aibariki pete yako. Hutamwambia kwamba basi nimechepuka ni kwani navaa pete yangu ya ndoa kidoleni. Wewe utamwomba tu abariki pete yako. Wewe mwenyewe unajua kwa nini unamuomba aibariki. Huwa mimi nazoea kuuliza, umenunua hii? Kuna wengine hata hajanunua lakini ananiomba nibariki. Na ninapomuuliza, hujawahi bariki hii pete? Anasema sasa Father, mimi nataka tu baraka. Basi naelewa na naibariki. Naibariki. Kwa sababu sisi tu binadamu na tunaweza kuingia katika ile hali ya mchepuko na kusaliti maagano yetu ya ndoa. Nilikuwa ninasema ya kwamba basi ukiona unazidiwa, fanya ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba. Hizo ni kati ya mbinu za kuepukana na vishawishi, kwa sababu kishawishi cha kusaliti mume wako, maagano yako ya ndoa, kinatoka kwa mwovu. Na unapofanya ishara ya msalaba, mwovu shetani anaogopa sana ishara hiyo. Anaogopa utajikuta umesahau ule mchepuko ambamo ulikuwa unataka kuingia. Mungu atusaidie sana, kila mmoja wetu aweze kubaki mwaminifu kwa maagano yake ya sakramenti takatifu ya ndoa. Sasa kuna upendo, kuna pia kuchukiana. Mume wako ulimpenda, unampenda, mnafurahia maisha ya ndoa, mnacheka pamoja, mnakula pamoja, mnaenda out pamoja, lakini wakati mwingine unajikuta hutaki tena hata kumuona. Sababu gani? Sababu ni nyingi nyingi sana. Labda umeambiwa umbea, labda umekuta ujumbe kwenye simu yake, labda mtu kakudanganya, au tu haumtaki tena. Utasikia mume wangu hanivutii tena, kwani ule mvuto umeenda wapi? Shida? Sijui tu, mimi hata kumuona sitaki kumuona. Shida ni nini? Ulimuomba kitu akakataa? Hata hapana, sijui ni nini. Vivyo hivyo na mume, unamchukia mke wako, hutaki hata kumuona. Anakupikia chakula unaenjoy, unakifurahia, lakini wakati chuki imeingia unaanza kumnunia, na chakula ambacho ulikuwa unafurahia unajikuta kama kaweka chumvi nyingi leo, mbona haya mafuta hayakuiva jamani? Unatafuta vigezo, unatafuta vizuizi, yani humtaki tena, humpendi. Tunaweza kujiuliza lile linatokana na nini? Ni jambo la kawaida, sherti lifike, kwa sababu mlipofunga maagano sakramenti takatifu ya ndoa, msema tutapendana katika mema na mabaya, katika kununiana na katika kuchekeana. Ni jambo ambalo linafika. Mumeishi pamoja, labda mmeyagundua madhaifu, mapungufu ya mume wako, labda umegundua mapungufu, madhaifu ya mke wako, na yale madhaifu yanaanza kupunguza upendo kwake, hata hutaki kumuona. Na kuna wale ambao kabisa wanaume anaenda mbali sana, nyumbani hali chakula tena, anaanza kwenda kula hotelini, anafika nyumbani akiwa amelewa, analala, na anapolala anageukia ukuta na anasema mtu asiniguse.
Nani alikwambia atakugusa? Lakini tayari akishasema mtu asijaribu kunigusa. Mumenuniana, asubuhi mumeamka, hakuna yule anayemwamkia mwingine. Yaani mumekuwa tu kama maadui. Na unapojiuliza kwani huu uadui unatoka wapi? Kwa ajili ya message tu niliyopata kwenye simu yake. Basi ni jambo la kawaida. Kama kuna upendo, kuna pia na kinyume cha upendo. Kama kuna chuki, kuna pia na kinyume cha chuki. Sasa ikiwa mumechukiana wewe na mke wako, mtafanyaje? Na mkiendelea kuchukiana mtaishia wapi? Amenichukia na mimi namchukia, amenichukiza na mimi namchukiza, hali chakula changu na mimi sipiki, halali tena kitandani na mimi naenda. Sasa mtaishia wapi? Kristo tumaini letu. Basi kama umeona mambo yamekuwa vile, kama Roho Mtakatifu amekutembelea na kuona kwamba maisha tunayoyaishi kwa sasa sio maisha ya Kikristo, na ukifanya angalisho kama mna watoto wachanga tu nyumbani, Mungu anaweza kuwatumia wale watoto. Utamwona mtoto anakuja anakimbia kwenye baba, anasema baba, baba, ili uongee chochote. Akishatoka kwenye baba anaenda kwenye mama pia, anaenda kusema mama, mama. Unapoona mtoto anaanza kufanya hivyo, kumbuka ya kwamba Mungu naye ameona namna upendo wenu umeingia ndani maji, lakini anataka kuwaambia fanyeni angalisho namna mlivyopendana kwa kumzaa huyu mtoto, dumisheni tena ule upendo, kwa sababu unataka kutoweka. Upendo ule unataka kutoweka. Na ukisikia ile ndani ya moyo wako, anza sasa mbinu za kutafuta suluhisho. Unajua, unapomchukia mtu hutaki tena hata kumuona, unapenda huyo mtu au uwe mbali naye, uwe mbali naye kabisa. Lakini vita tunavyoombwa kufanya wakati ule ni kumsogelea yule ambaye umemchukia. Usiwe mbali naye, kwa sababu ukiwa mbali naye utaendelea kumchukia. Lakini ukiwa karibu naye, ukimsogelea, utaona maajabu, siri ya upendo ndani ya yule binadamu ambaye umemchukia. Unamsogelea, na unapomsogelea, kitu kingine utakachofanya ni nini? Wewe kama ni mwanamume unataka murudiane, murudishe upendo wewe na mke wako, sogea karibu yake, hata kama yuko jikoni, yuko anaosha vyombo huko, yuko anapika sijui ni vyakula vya jioni, wewe fanya namna yako yote umsogelee, uje karibu naye, hata kama hutamwambia lolote, hata kama hutaongea naye, kwa sababu unaweza ukaongea naye anyamaze, na hiyo itaendelea kukuumiza zaidi. Unashindaje mke wangu? Anaweza kukuangalia tu hivi na nyamaza. Na unajua mwanamke kama ameshakuchukia, utajua tu kama anakuchukia namna anavyokuangalia.
Mwanamke anapomchukia mtu anaanzia kwa macho. Kwa macho. Umemwamkia mke wako, lakini unaangalia namna anavyokuangalia, unaona mambo bado hayajakaa sawa. Lakini wewe utafanya nini? Usiendelee kumuuliza uliza, mbona huongei? Kwa sababu hataongea. Na akitaka kuongea kama bado ana hasira, kama ana maji kwenye kikombe, usishangae akumwagie, kwa sababu bado ana hasira zake, na unataka kuja kumchokoza katika hasira zake. Na mwanamke kama yuko kwenye hasira, akiwa ana hasira, chochote kile atakikuta atakuchapa, atakuchapa. Kama ni mti, kama ni kisu, utashangaa amekuchoma kisu, na baadaye anasema ni mimi kweli ndio nimefanya hivi? Haya sio mimi. Sasa utasikia wakati ule shetani aliniingia. Shetani alipita wapi? Alipitia mlango upi? Kwa sababu ya chuki. Kwa hivyo basi, kwa kuepuka lile namna niko ninasema, naomba kumsogelea, uwe karibu naye. Mbinu utakayotumia ni nini? Utatumia hiyo nguvu ambayo iko kwenye macho yako. Utatumia hiyo nguvu ambayo iko kwenye macho yako. Utamtazama, umwangalie, na unapomwangalia hakikisha anaona kwamba unamuona, hakikisha anaona kwamba uko unamwangalia. Macho yako yakutane na macho yake, na usikurupuke, kuwa serious, umwangalie tu hata bila kusema chochote. Na kwa bahati nzuri naye kama anakuangalia na anakutazama na kufixa na anaona kama uko namwangalia, munaangaliana, ufuatishe nini? Kicheko kidogo, kakicheko tu. Si mnaona jinsi wanaume wanavyocheka? Na kicheko ya mwanaume huwa inawavutia wanaume wengi, wanawake wengi. Kakicheko tu, hapana kale ka unacheka tu. Unapocheka na anapokuona unacheka, ile kicheko yako itaenda kufanya kazi ndani ya moyo wako, moyo wake itaenda kufanya kazi ndani ya moyo wake bila wewe hata kujua. Na wakati inafanya kazi humo ndani, kazi ya siri, utasikia anakuuliza, mbona unaniangalia? Kuna nini? Kwani unifahamu? Hapo mambo yanaanza kuja. Mambo yanaanza kuja. Na yule anayefanya kazi sasa kipindi kile kati yenu wawili, sio nini? Nyinyi ni kama vyombo tu. Akikuuliza, mbona unaniangalia? Kwani unifahamu? Kuna nini? Na anaposema hivyo, endelea kusogea karibu na yeye. Endelea kusogea karibu na yeye na kumtazama kwa ukaribu zaidi. Na unapomtazama kwa ukaribu zaidi, hutokosa kumpenda. Utampenda. Ukishampenda na kuendelea kumwangalia, utaona kwamba ulimuumiza huyo mke. Alikuwa na kisirani kwako kwa sababu ulimchukiza. Na utakuwa na nguvu ya kumwomba msamaha. Utakuwa na nguvu ya kumwomba msamaha. Na bado usimguse, kwa sababu hujaruhusiwa kumgusa. Kile kinachofanya kazi ni macho yako na roho, ndivyo vinavyofanya kazi. Unaweza sasa kusema na kuomba unisamehe, na usianze kusema kama nilikukosea. Hapana, usiongeze lile, umwambie mke wangu unisamehe. Hapana kusema kama nilikukosea. Unaposema kama nilikukosea, ina maana kwamba hujui kwamba ulimkosea. Hata kama yeye ndiye alikukosea, usimwambie Nimekusamehe, kwanza wewe ndio ulianza kuni. Kile unachotafuta wewe ni msamaha kutoka kwa mke wako. Unisamehe. Anaweza kukaa kimya au anaweza kusema wala hamna neno, mimi sina shida tu. Basi msamaha unaanza kuja, unaanza kuja. Akishatamka kwamba naye amekusamehe, sasa kama kweli uko Mkristo mwema, unaweza sasa umesogea karibu na yeye, unaweza sasa kumshika. Nguvu nyingine Mungu ameweka kwenye mikono yetu, kwenye vidole vyetu. Kuna macho yana nguvu ya namna ya pekee ambayo tunaombwa kutumia kwa kuwatazama wenzetu, kuona urembo wao, ubora wao, uzuri wao, pia kuona namna tulivyowaumiza na kuwaomba msamaha. Sasa unaweza ukamuite, mukae labda sebleni, munaweza kushikana mikono mikononi. Na wakati mnaposhikana mikono mikononi hivyo, kuna nguvu ya pekee ambayo inapita kati ya vidole vyenu. Mkumbuke siku mlipofunga sakramenti takatifu ya ndoa, padre aliwaambia peaneni mikono ya kulia na mtoe wazi, mjulishe wazi maagano yenu. Muna nguvu ya pekee ambayo Mungu ameweka kwenye mikono ya wale ambao wako kwenye sakramenti ya ndoa. Na mnaposali pamoja mkiwa mumeshikana mikono mikononi, ule utakuwa ni msamaha mzuri kabisa. Mutahurumiana, mutaendelea kuangaliana, na ikiwa kuna jambo fulani mutajulishana kwa upendo. Kama ni mwanamke, kama ni mke ambaye aliumia sana, atakuambia, lakini ulinikosea mume wangu. Namna gani unaweza kusema kabisa mimi kama ni kama gurudumu la, ni kama tengia. Ulinikosea sana mume wangu, namna ninavyochakalika kwa ajili yako. Naona mwambia samahani mke wangu, samahani, samahani. Hasa nifanye nini mke wangu? Basi nenda ukaninunulie chips kuku. Sawa utapata, hamna shida. Yaani mnakuwa mumejenga hiyo kuhurumiana katika nyumba yenu nini wawili, sio hata kuwahusisha watu wa nje. Sherti mtengeneze humo ndani kama mume na mke, na isiishie hapo, itaendelea kwenye chakula. Labda baba ameenda bafuni, ameenda kuoga, kuendelesha upendo wenu na msamaha mliopeana. Mama achukue, mke wake achukue mafuta aanze kupaka kwenye kipaa hadi mume atakaposinzia akiwa amelala wapi? Kwenye miguu ya mke wake. Yaani hapo munakuwa kabisa mumejenga msamaha kati yenu. Inawezekana? Haiwezekani? Nauliza, je, hizo strategies zinawezekana au haziwezekani? Zinawezekana ikiwa tukiwa na hiyo fadhila ya unyenyekevu na kweli kuwa tayari kuomba msamaha na kutoa msamaha, kwa sababu mutaendelea tu hivyo hivyo. Kuna kipindi, wakati mwingine mtapendana, mtafurahia maisha, Mutaingia kwenye burudani zenu, na wakati mwingine unajikuta huyu ndio mke wangu kweli, mbona naanza kumsahau? Huyu ndio mume wangu kweli, mbona naanza kumsahau? Kuna mambo kama yale na sherti yafike katika unyumba wenu. Hakuna unyumba ambao umekamilika, hakuna unyumba ambao hauna changamoto. Iliyo ya maana sana ni kujua kutatua changamoto ambamo mumeingia katika nyumba yenu, sio hata kuwahusisha watu wa nje, lakini mulete umoja, mjenge msamaha kati yenu kama mume na mke. Sijui ninabaki na dakika ngapi? Dakika zangu zinaisha au bado? Niendelee nisiendelee? Niendelee tena dakika ngapi? Kwa sababu tunafunga saa 11:30, si ndio? Baadaye tunaenda kwenye adoration. Si mnipe tena dakika kama 10 hivi jameni? Si tunaweza hata tukafanya adoration kwenye dakika 20 na kitu hivi. Ndiyo. Na ninataka kutoa umuhimu wa semina za wanandoa. Nafasi ya semina kwa wanandoa ni jambo muhimu sana, kwa sababu hayo mambo tunayowaambia sio kwamba hamyafahamu, mnayafahamu vizuri sana, lakini inaweza kutokea changamoto kuyatendesha, kuyafanya. Lakini ikiwa mnahudhuria semina, mnapopitia changamoto fulani mtaanza kukumbuka, tulipokuwa kwenye semina tuliambiwa jambo kama hili likijitokeza inaomba tunafanya hivi, jambo kama hili likijitokeza inaomba tunafanya hivi. Ukishakumbuka basi utaanza kutendesha. Pia semina za wanandoa ni kama mtu yule ameenda bafuni, umeenda bafuni, umeenda kuoga, uko msafi tayari, uko msafi, lakini si umetumia maji tu, lakini hujatumia nini? Hujatumia mafuta ya kupaka. Hujatumia mafuta ya kupaka kwa sababu umetoka bafuni, ukienda sijui kanisani au sijui ukienda kazini, kila mtu atajua kwamba ulikuwa bafuni lakini hukupaka nini? Hukupaka mafuta, kwa sababu mwili umepauka, hukupaka mafuta. Na hizi semina ni kama mafuta unayopaka kwenye ndoa, kwenye familia yako, ili familia zetu ziendelee kung'aa, ziendelee kuwa na mng'ao, na tuendelee kuishi vizuri, kwa sababu tunapokutana na changamoto. Ndio maana ndoa takatifu kama sakramenti inafungwa kanisani, na humo kanisani mna nini? Mna msalaba. Mna msalaba ambacho ni chombo cha wokovu wetu. Pia inatukumbusha mateso na changamoto ambazo tutakutana nazo kama wanandoa, kama wanadhiri. Hata sasa na sisi tunaoishi maisha ya kitawa, maisha ya nadhiri, huwa nasi tunakutana na changamoto hata nyingi tu, lakini kimbilio letu ni wapi? Ni chini ya msalaba mtakatifu, chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Jana tuliyakumbuka mateso ya mama yetu Bikira Maria. Wengi tunazoea kusema mateso 7 ya mama Bikira Maria ambaye alikuwa mama, lakini ni zaidi ya mateso 7, si 7 tu. Ndio maana leo tunaanza kusema mateso ya Bikira Maria. Hatuweki idadi kwa sababu mama Bikira Maria alipata mateso yaliyozidi yale 7 ambayo tunayafahamu. Lakini alifanyaje? Alibaki akiwa amesimama mbele ya msalaba. Mama huyu alikuwa na nguvu zake za pekee, kwa sababu unapoambiwa habari ya uchungu, Unaposalitiwa huwa hata haupati nguvu za kusimama. Hupati nguvu za kusimama. Kile unachofanya ni kukaa tu chini, hata kama hakuna kiti, kama hata kuna uchafu aina gani, utapenda ukae tu kwa sababu nguvu zimepungua. Lakini huyu mama alibaki akisimama mbele ya msalaba. Amemuona mwanaye juu ya msalaba ametundikwa, bado damu inatiririka, lakini alibaki amesimama. Basi na sisi sherti tumuombe hizo nguvu, ili tunapokutana na changamoto katika maisha kama mume na mke, katika maisha ya kuweka nadhiri za kitawa, huyu mama atusaidie kubaki wima, tukisimama katika imani yetu bila kuvunja maagano yetu na bila kusema basi kama ndo hivyo ndoa ilivyo, mimi naacha hii, nataka talaka, talaka, talaka. Wakati unapotaka kujiingiza kwenye maisha ya talaka, fahamu kwamba unataka kujiingiza pabaya. Niko ninaandika kitabu, bado ni draft. Baba Askofu ndio aliomba kuhusu wanandoa na familia. Nimemkabidhi Baba Paroko kitabu chenyewe ili akipitie aweze kuona kama kinastahili tuwe tunatoa yale mafundisho yaliyomo ndani ya hicho kitabu, na nimegusia kidogo swala hilo la talaka. Labda tutakapoendelea na mafundisho yetu na semina zetu tutaona ubaya wa talaka na namna mwovu shetani anapofurahia talaka, kwa sababu anakuwa amepata watu wa kuchezea, watu wa kuchafua, ili wasikumbuke tena hata siku moja ndoa yao. Basi Mungu atuepushe na hayo yote, changamoto zote ambazo tunakutana nazo katika ndoa zetu, na atujalie neema ya uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tuendelee kuomba nguvu hizo kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunapoenda kuabudu Ekaristia Takatifu, tumuombe Yesu Kristo atujalie neema na nguvu ya kubaki waaminifu kwa maagano yetu katika sakramenti ya ndoa na sakramenti nyingine tunazozipata katika kanisa lake.